Kwenye michezo, Mheshimiwa Spika, bado tunakosea kwenye mipangilio. Mipango yetu, vitu vyetu vingi bado vinakuja kwa dharura. Ninaposema haya, kwanza niipongeze kabisa Simba, imefanya hatua kubwa sana mwaka huu. Lakini Mheshimiwa Spika, mimi nilivyokuwa naiangalia Simba ya mwaka huu, Simba ya mwaka huu ilikuwa ya kwenda kuchukua ubingwa. Kuna mahali tumekosea, na tunakosea pale ambapo hatuweki vipaumbele. Yaani sisi kwetu mambo yote yako sawa tu. Kwamba mtu anaenda kucheza mchezo ambao unaweza kuleta kombe Tanzania kwa mara ya kwanza. Anaenda kucheza nusu finali, maana ili ucheze finali lazima ucheze nusu finali. Anaenda kucheza mchezo mkubwa wa kuleta kombe, mathalani ukishinda nusu finali na kiwango nilichokuwa nakiona ongeza kuleta kombe. Huku una mchezo wa nusu finali wa muhimu kwenye historia, katikati yake unaweka mechi ya watani. Sasa mimi nilivyoona Simba walivyofungwa kule Afrika Kusini, wao na wengine wanaaminishwa kama wamehujumiwa na nani yule anaitwa nani yule Senzo, wengine wanaaminishwa kwamba wamehujumiwa na watani. Mnawalaumu watani bure. Kiwana michezo kabisa tunakosa mpango. Simba imeenda kucheza South Africa bila game plan, yenyewe ilijiandaa na mechi ya mtani. Na mimi niwapongeze Yanga walivyoenda uwanjani wakakaa dakika kadhaa wakaona Simba hawapo, wakajua wanajiandaa na mchezo hawa. Mheshimiwa Spika, on a serious note, timu zinazokwenda kwenye mashindano ya kimataifa zinaleta sifa ya taifa. Lazima bodi hizi zinazosimamia wawe wanawapa kipaumbele. Wawape, waangalie wangeweza kupeleka mchezo huko, kwa sababu leo hii kwenye timu zetu, Mheshimiwa Spika, hata kama ni finali ukiweka mtani hapa, akili zote na miundombinu yote inaelekea hapo. Wewe Simba hii ilivyokuwa imempiga ile hali, ingehujumiwa na Senzo kweli? Eti ihujumiwe na mashabiki? Hapa walienda bila game plan. Wala mwisho ni wapongeze sana wana Yanga ambao wamewaunga mkono Simba. Wamewaunga mkono Mheshimiwa Spika Simba. Wana Yanga wamewaunga mkono Simba kwa kuwapa Morrison. Licha ya wana Simba kuwa na mashabiki wenye heshima, wengine tunao humu humu hawakuwahi kurudisha hata tiketi tu ambayo Yanga walimletea Morrison hapa.
Mheshimiwa Waziri, nakukumbusha baada ya hapa kuna kura zinapigwa.
Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, wana Yanga muendelee na upendo huo huo na wala waachieni tu Morrison, anakuja Makambo.